Bwana, inakuwaje kama kawis? Mimi naitwa Chris Favors. Nimekutana leo katika pitapita zangu na Casto Dickson, nikaona isiwe shida tupige kidogo mastori. Wewe ni aje mzee?
Shwari, inakuaje?
Kama mzuka.
Kama kawa ndugu yangu.
I know ni mara ya pili na tunakutana sana kwenye ma event huko, movement za hapa na pale. Kwanza mishemishe zinakaaje?
Nashukuru Mungu kila kitu kinaenda poa. Tunapambana, afya iko poa na mishemishe zote zinaenda fresh. Yeah.
Casto, unajua uko kwenye media kama mimi. Naomba uniambie kwamba kwa sababu najua uko kwenye media vile vile na ni mtu wa social network sana. Ushaelewa? Ukiwa kwenye media tunaamini kwamba wewe ni tayari umeshakuwa ni kioo cha jamii, ushaelewa? Watu wengi wanakutazama na kuna watu wanatamani kuwa kama wewe. Kwa kiasi gani labda matumizi ya Instagram unafikiri waga yanafika sehemu kama yanakuathiri ama yanakukera kwa upande mwingine?
Kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza kwenye social media, especially Instagram sasa hivi, ni watu wachache sana ambao wanaitumia Instagram kiusahihi. Yaani tumeingiliwa kwenye Instagram kiufupi. Kuna watu wameingia kwenye Instagram just kuharibu tu mood za watu. Kwa hiyo saa zingine ukiconcentrate sana na baadhi ya watu ambao wana comment kwenye picha zako kwenye Instagram yako ukiwa kama celeb, sidhani kama ni sahihi sana. Ndio maana Baraka the Prince aliwahi kuingia kwenye issue ya kuonekana kama ni mtu ambaye anawajibu sana watu vibaya pale ambapo wanapata comments zake, lakini nafikiri alikuja kukiri pia kwamba bana, mimi nimefika mahali sasa hivi siwezi kujibu kitu chochote. Kwa hiyo mimi nimeamua kitu kimoja tu, mimi sisomi comment ya mtu. Yaani mimi nitaposti kitu changu whether nimekukera ama sijakukera, as long as ni account yangu na simu ni ya kwangu. Though inakutoa kwenye reli Instagram, concentrate now comments za watu.
Najua, ndio maana kuna muda waga nao unafunga comments na nini.
Ndio maana kuna muda nafunga comments na nini, lakini all in all mimi nafikiri watu wafuate line nzuri sana ya, yani mfano mzuri sana wa watu kama nyinyi SNS ambao mnaona matumizi sahihi ya Instagram ni yapi. Umenielewa hivyo? Lakini mimi ni kwazaji sasa hivi. Nishajizoelea vizuri kabisa. Yeah.
Nakumbuka juzi kati hapa Samatta naye alikuwa ameposti akawa anaelezea ndoto yake, anatamani kwamba alikuwa amepiga picha na kwenye jet ile ya Jenki.
Yeah.
Umeona, akasema ana dream ya siku moja naye kuja kumiliki jet yake. Watu wakaja wakalipuka pale, wanaandika vitu tofauti kabisa, umeacha mara familia yako sijui ukiwa na shida na nini. Leo unazungumzia mambo ya jet na nini. Na ni vitu ambavyo na wewe vile vile umevi experience sana sana. Ushaona. Siku labda nyuma nyuma hapo ushakuwa katika ukasema da say, yani unajua kuna watu, kwa sababu naona kuna watu wanawajibu by the way. Unajua kuna mtu unambamiza kabisa kwa comments
Yeah, kuna watu, kuna wengine hawavumiliki sasa. Kuna wengine yani hawavumiliki, alafu mtu mwenyewe ukiingia kwanza, mimi ukicomment upuuzi kwenye Instagram yangu, cha kwanza ninachokifanya naangalia profile yako. Kwa nini nibishane na mtoto ambaye ana umri wa miaka 18 amejua Instagram juzi, ana followers sijui 100, umenielewa? Alafu kwa career yangu mimi kuna mtu na mtu wa kumjibu. Unajua kuna mtu anaweza akaja labda akacomment kwenye picha yako, let's say labda AY akacomment au Juma Nature akacomment labda hivi na hivi na hivi, yule unaweza ukamjibu hata kama amekuja kwa njia ya ubaya, lakini inawezekana maono yake yakawa ameona kwamba kuna ubaya. Kwa hiyo ukimjibu pale mkajibizana vizuri, hao ndo watu ambao unaweza ukajibizana nao. Lakini kuna mtu mwingine akija comment kitu cha ajabu ajabu tu, unaangalia. Mimi saa zingine nafutaga kwa sababu mimi ni short temper, naijua kabisa. Naifuta tu. Kwani kufuta ni shilingi ngapi? Si bando lako tu. Waba. Unatulia.
Sounds good. Miongoni mwa vitu ambavyo ulishawahi kushare kwenye Instagram yako, kuna siku uliwahi kushare, nafikiri ni picha ya Tunda hiyo, nadhani kila mtu anajua, unajua ushakuwa umeeleza hisia zako jinsi gani kwamba Tunda yani umefika kwa Tunda, unamuelewa sana yule mtoto mkali na nini. Na by the way ana deserve. So nilikuwa nataka uniambie kwa sababu kuna siku umeweka picha ukasema tangia umeanza maisha ya mahusiano hujawahi kuwa na mtoto mkali kama Tunda. Na nikikumbuka nyuma huko ushawahi kuwa na mahusiano na Gigi, ingawa Gigi alilalamika kwamba ulikuwa unamwambia kwamba asi expose na nini, na kuna issue vile vile ya mahusiano yako na Muna. Hii ilikuwa ni diss kwa wale watu ambao walikuwa wanatoka nao, walikuwa wanalenga nini?
Unajua kwenye maisha kuna kitu kimoja. Unaweza ukapass by kwenye unaweza ukanunua Vitz, ukanunua labda Prado, lakini ni ukaja ukapata gari fulani hivi ambayo wewe ndo ilikuwa ndo dream yako, umenielewa?
Dream yako.
So mimi ni kweli nimepita kwenye mahusiano ambayo nimepita, lakini personal kama binadamu naamini kuna mahusiano ukifikia ukaona kuna vitu amekubadilisha kwenye maisha yako, sidhani kama si jambo sahihi wewe kuweka wazi kwamba mimi I think Huyu ni mwanamke sahihi kwangu tangu nimeanza kuwa kwenye mahusiano. Hizo ni feelings za kwangu mimi, na wala siwezi kuzificha wala siwezi kumuogopa mtu yoyote kumwambia kwamba yeye ni mwanamke sahihi kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye kanibadilisha, na nafikiri chemistry yetu inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao tuna dream moja. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuhide kwamba eti sijui mimi si, unajua zile sio, na haikuwa diss pia kwa watu ambao nilikuwa kwenye mahusiano nao kipindi cha nyuma, lakini mimi nafikiri nimefika sehemu sahihi kwa umri wangu na kwa ndoto za maisha yangu, kwa mwanamke ambaye ninaamini kabisa ni sahihi kuishi naye. That's it.
Sounds good. Na tangia umeanza kuwa kwenye mahusiano na Tunda, naona kwa sababu ameondokana na zile scandals zilizokuwa nazo mara ya kwanza. Unajua before hamjawa kwenye mahusiano alikuwa na zile tuna mara Tunda leo kafanya hichi kafanya kile na nini. Lakini sisi mmekuwa kwenye mahusiano hizi scandals hazionekani tena. Hii ni kwa nini? Kwamba mbali na wewe kusema na kubadilisha, na wewe kuna time unatumia sana kumhakikishia kwamba una shape vile ambavyo unahitaji wewe.
Ndio maana nikakwambia chemistry yetu ni chemistry ambayo wote tumekutana na wote kila mmoja akambadilisha mwenzake. That's why unaona hana hizo scandals tena, mimi sina hizo dirty stories tena za sijui nini nini nini. Tuko kwenye clean road ambayo ni njia sahihi ambayo tumeamua wote kuwekana kwa ajili ya kuelekea kwenye maisha ambayo wote tunahitaji kuishi kwa pamoja. That's it. Kwa kila mmoja amemsafisha mwenzake na amemtengeneza mwenzake kwa ajili ya future ya wote wawili. Yeah.
Sounds good. Ulishai kushare vile vile kwenye akaunti yako ya Instagram kuhusiana na swala la baada ya DJ Diomi kuoa, right?
Yeah.
Ukasema kwamba soon mwanangu na mimi nakuunga. Alikuwa anampongeza DJ Diomi, lakini na wewe ukaweka ishara kwamba soon tutegemee ndoa kutoka kwako. Hii ina mapema kiasi gani?
Kwanza mimi nilikuwa ni mbishi wa kuoa. Hapa mtu anajua, watu wanaonifahamu tukikaa kwenye story zetu mimi nilikuwa mimi baada habari ya kuoa hapana. Sasa lakini ukishaona kuna vitu ukishaviona kwenye maisha yako na kwa umri ambao tunaishi, yani kwa umri ambao niko nao, kuna mahali ukifikia unawezekana ile ya kusema kwamba sitaki kuoa ilikuwa labda ni ujana tu na nini, kwa sababu bata zile za hapa na pale, lakini unafika mahali sasa timiza maandiko na nafsi yako pia iridhike kwamba bana nahitaji kufanya kitu hiki. Kwa hiyo tutajua hapo mbeleni, lakini swala la kuoa limo. Yeah.
Mtoto kabla au baada ya ndoa, kipi una prefer?
Mtoto kabla,
Au baada ya ndoa?
mimi nafikiri yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu pamoja na wewe binadamu mwenyewe. Ikitokea kama umepata mtoto kabla ya ndoa na mwanamke ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa aka accept kwamba una huyo mtoto, ni sawa, anaweza akakubali na maisha yakaendelea, kwa sababu na yeye pia ni mama, umeelewa, na yeye pia atakuwa na watoto. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sahihi mtoto kabla ya ndoa, ikitokea kama imetokea ni sawa, kama huyo mwanamke atakuwa amekubaliana na hayo mazingira.
Sounds good. Nikugusia kwenye kitu kimoja ambacho nadhani kwa mwanaume yoyote yule ni kigumu sana kukizungumza, the same kwako wewe kwa situation ambayo ulikuwa umekuta. Kwanza pole kwa msiba, by the way, nikupe pole mara ya kwanza leo hapa kupitia SNS kwa hili.
Asante sana.
Watu wengi walikuwa na maswali kutokana na zile drama zilizokuwa zinaendelea pale katikati, Casto hukutokea msibani. Kwa nini?
Mimi nimeumbwa mwanaume na kifua na koromeo, niliamua kutumia wanaume wangu. Hicho ndo ambacho naweza kusema. Yeah.
Na labda ulifikiri kuna effect, madhara yote ambayo yangetokea kama ungehudhuria msibani?
Yani tu remain kwenye swala kwamba niliamua kuwa mwanaume basi. Yeah. Yani mwanaume sahihi ambaye anaweza kuwa na maamuzi sahihi kutokana na ukweli anaojua yeye basi. Yeah.
So kuna drama ambayo inaendelea imetokea siku ya jana inamuhusu ex wako, right? Nadhani tutakuwa umekutana nayo kuhusiana sijui na mtoto wa nje na nini, ama mimi na mtoto mwingine ambaye amemwacha huko Arusha, sijui ni Moshi I think. Inaendelea huko, na yeye amekuwa akilalamika kwamba kulikuwa kuna tatizo kati ya mama yake na dada yake, wanamwataka sana, hawakuwa na mahusiano mazuri. Umekuwa naye Muna, unamjua vizuri. Labda wewe issue kipindi mko kwenye mahusiano ilikuwa inatokea au imekuja tu imeanza baada ya hapa?
Hiyo sitaki kuongelea.
Kwamba hujui chochote?
No, sijui chochote na sitaki kuongelea chochote kwenye hilo.
Unahusiana na Muna sasa hivi?
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Niko kwenye mahusiano yangu mengine na maisha yangu mengine, na mheshimu mwanamke wangu. Kwa nini niwasiliane na mwanamke mwingine tena?
Hivi kwamba watu wakiachana wanakuwa wanatengeneza uadui au inakuwaje?
Swala sio uadui, swala ni unatengeneza, sio kutengeneza actually. Unatakiwa kuishi maisha ya kuheshimu mahusiano ambayo uko nayo kwa muda huo na ndoto ambazo uko nazo na huyo mtu. Kwa hiyo sionagi sababu ya kuwasiliana na ex girlfriend wako eti inakuwaje, uko poa? Sio nini, acha hizo kelele. Wewe deal na mwanamke wako ulionaye au mwanamume wako ulionaye kwa muda huo, muheshimu kama vile ambavyo anastahili hiyo heshima ambayo yeye anakupa na wewe unampa. That's it.
Nilipiga story na Muna by the way, na nilikuwa namuuliza masuala ya je, ipo siku kama anategemea hawa rafiki zake, ukiacha tu wewe kwa sababu ulikuwa na date naye na nini, rafiki zake wa karibu vile vile ambao walikuwa nao kama washikaji kwa muda mrefu, kuhusiana na swala la wao nao hawa labda wahubirie injili waingie kwenye imani. Labda imetokea akaja kukushauri uokoke, hii ikoje?
Kutana na mimi wapi wewe? Mimi hawezi kutana na mimi. Mimi mwenyewe, mimi hawezi kutana na mimi.
Kwa nini?
Tena sitaki kuongea stories za huko nyuma. Mimi naomba tuongelee page yangu ya maisha yangu mapya basi.
Kwanza kwa nini unasema hawezi kukutana nawe? Kuna nini?
Kwa nini unaona mimi rahisi?
Oh yeah.
No, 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 no. No comment kwenye hilo kabisa. Sitaki kabisa, sitaki kuharibu ndoa yangu brother, tuheshimiane kidogo.
Wala Casto haina noma. Hebu so far tumalizie na hii kwa sababu na mimi sasa hivi okay, upo kwenye mahusiano, una enjoy, unaonekana kabisa yeah man, having good time na nini. Na hii kila mtu analiona kutokana na the way unavyotuaminisha sisi huku nje. Ushaelewa. Mbali na changamoto ambazo mnapitia huko ndani ambazo inatunda. Labda inapita muda gani yani wewe uweze ukakaa bila kuwa karibu na Tunda kwa mfano?
Inategemea na kama yeye ana kazi ama mimi nina kazi. Yaani yeye akipata deal ya kufanya, mimi nampa uhuru wa kwenda kufanya hiyo deal.
Na sasa hivi unaishi nayo?
Yeah.
Okay, so yani asubuhi ina maana mnaamka wote hivyo, yani maisha yale.
Yeah, iko hivyo.
Na kwao vipi, wanakutambua au?
Sehemu ya familia inatambua. Yeah.
Bwana Casto, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Haina noma. Sema nini? Wabongo waache habari za kuanza kuhoji, oh, mbona yeye hakuzungumzii sijui nini. Mimi mke wangu sio talkative bana. Sio muongeaji kabisa. Yeye ni vitendo tu. Basi.
By the way, na watu wanaweza kuwa wanaongea hivyo kwa sababu kwa hii issue iliyotokea kwa Vera na Otile. Kama unakumbuka Otile alikuwa anampost sana Vera Sidika. Lakini end of the day mahusiano yamekuja yameisha, umeona ikaonekana so okay, dem kwa sababu ndo I mean Vera ndo alikuwa mtu wa kwanza kuongea kwamba nimeachana na Otile. So watu labda wanaongea kutokana na vitu ambavyo vishatokea.
Mimi mtu asifananishe mahusiano yangu na ya mahusiano mengine ambao wao ni kama vile sijui wanaigiza. Mimi sielewi. Sipendi kumuongelea Otile na Vera kwa ubaya, lakini wao wanajua walivyokuwa wamekubaliana. Mimi whether mwanamke wangu ameniongelea au hajaniongelea au ameniposti au hajaniposti, so far moyoni mwangu naamini kwamba tunapendana, inatosha. Mimi nikifanya hiyo ya kumposti yeye, nafanya kwa sababu nimeamua kufanya na account Instagram.
Na wewe
Umenielewa? Kwa hiyo mtu asione, ya, mbona yeye hakuongelea hizi Tunda, wewe ushampata Tunda kwenye interview zaidi ya kumkuta kwenye event. Mpigie simu mwambie hivi nakuita kwenye interview kama utamuona hapa.
umempiga lock mzee.
Sio Loki, ni maamuzi yake na ana uhuru wa kuamua hicho alichokiamua kwamba sio muongeaji. Yeye anapenda kufanya vitendo basi. Mimi sometimes kuposti, unajua hizi Instagram jamani hawajaombewa mbuzi. Hizi tumeombewa binadamu. Kwa hiyo kwa nini unipangie kitu cha kuposti? Au kwa nini unipangie kitu cha kuongea wakati mimi nina uhuru wa kuongea? Wangu mimi wa kuongea kile ambacho mimi nataka kukiongea. Ndio maana hata SNS nimewajibu maswali yenu kama ambavyo mnataka, kwa sababu mna uhuru wa kuongea kile ambacho hakistahili mimi kuongea. Nitakikwepa kukwambia no comment. Lakini kile kinachostahili, as long as sijavunja sheria za nchi na sheria za media, naongea. Sijatukana. Matatizo watu wanakereka na maneno tu. Ndio hapo roho inauma.
Na maneno yako ya moto sana mzee.
Mimi nafumua tu kwa sababu nina uhuru wa kuongea hivyo na naishi hayo maisha. That's it. As long as kazi yangu inaenda, maisha yangu yanaenda, mke wangu yuko poa, mimi niko poa, familia yangu iko sawa, kazi zinafanyika kama kawaida, kama vile ambavyo tunaambiwa tupige kazi, basi. Hii huku kwingine tukikerana tunakausha tu.
Na ushaitembezea labda shabiki wote block Instagram?
Mimi nimeblock page zote za nani za umbea umbea hizi. Kuna mtu, yani sasa kuna mtu anajiita kijitu. Unajiuliza huyo mtu anajiita kijitu nani? Wa nini kwanza? Alafu amekuja comment kwako eti kijitu. Kula block faster.
Unapata usumbufu gani DM kwa watu watoto wa kale ambao wanakuwa wanakuhitaji nini?
Sasa naogopa sasa hivi. Unajua mama la mama sasa anytime simu inashikwa. Kwa hiyo DM nyingi zimekuwa ni za kucomment kuhusiana na kazi.
Kumbe kuna time Tunda mna share, unachukua simu yake na anaweza kutumia simu yako vile.
Mimi naweza nikaacha sebleni pale nikaenda zangu kwenye meshe zangu. Nikarudi nikamkuta yuko nayo fresh. Kwa nini ukose uhuru wa kumwachia simu yangu kama sina mabaya?
Sounds good bana. Bwana, mimi nilikuwa napiga mastori na Casto. Kama una chochote mwanangu unataka kushare cha kumalizia cha mwisho, whether hao ushaongea mambo ya watu wanakukera Instagram, labda anything unataka kumalizia.
Mimi ni wapongeze SNS kwa sababu Mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri kwa hizi hustling ambazo wote tunapitia, kwa sababu wote tuko kwenye industry moja. Mnafanya kitu kizuri sana kwa sababu ya naona kabisa mnavyoenda na namna ambavyo kama nilikwambia mwanzo mnavyoitumia Instagram vizuri, na naamini wachache ambao wana akili wataweza kuiga mfano wenu, alafu tukafika wote pale ambapo tunatakiwa kufika. Hicho ndio ambacho naweza kusema, lakini tuzidi kuangaliana kwenye season kitaa pia ya Clouds TV msimu mpya unaokuja.
Bwana, sounds good. Thanks for your time, man.
Haina noma.
One love, nilikuwa napiga mastori na Casto Dickson, mimi naitwa Chris Favors. Tukutane tena kwenye exclusive nyingine hapa hapa SNS. Acha comment yako, subscribe na vile vile ukipenda share kwa mwingine. You already know, man.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.